Welcome to GETEMBE Electricals. Leo nataka kuonyesha kutengeneza hii mashini ya kupika chips ama inaitwa immersion heater. Sasa ukiangalia hivi, hii ndio waya yetu ambayo inaleta moto. Hii ndio waya yetu ambayo inaleta moto hii. Sasa ikifika hapa, hii inaitwa porcelain connector hii. Hii inaitwa porcelain connector. Sasa iko waya ambayo inatoka hapa inaenda direct. Hii yenye imetoka kwa ndio hii live ama nyekundu, alafu ndio hii neutral. Sasa hiyo kuna waya moja inatoka kwa hii nyekundu bila kupita mahali pengine, inaenda kwa hii taa. Kwa hii taa. Kwa hii taa. Hii taa. Sasa ikitoka hapo neutral yake tena inatoka direct moja kwa moja, neutral yake inatoka hapa, haipitii mahali pengine, inaenda mpaka hapa. Sasa hii taa ni ya kuonyesha kwamba moto inafika kwa hii mashini, hii taa. Alafu hii taa ni ya kuonyesha wakati ambayo umewasha. Sasa tunataka kuenda kwa hiyo taa ambayo imewasha. Sasa ikitoka hapa, hii inaenda kwa, hii ni live yetu ambayo inaenda mpaka kwa conductor direct, na kutoka kwa conductor pia inaenda kwa hii switch ambayo itawasha hii. Sasa hii contactor ni ya kuwasha hiyo. Kwa hivyo hii inakuja direct mpaka hapa, na hapo hapo tunatoa hii, bado unaweza shikanisha hapa, lakini sasa hii inatoka hapo inaenda kwa hii switch ambayo moto itawaka direct. Ukitumia hii switch ndio unatumia hii, ndio unatumia kupima moto. Hii switch ndio unatumia kupima moto. Nayo hii switch iko na waya ingine ambayo inatoka hapo. Hii switch inatoka hapo inakuja kwa contactor hii tena, kwa contactor hii ambayo itawasha hii kitu ambayo inaitwa coil. Hii ndio inawasha coil. Coil ya contactor ni A1 na A2, na nimefunza kwa video ingine. Kwa hivyo A1 hii ni ya kukuja, hii switch inakuja kuwasha hii contactor. Na ikiwasha contactor, iko hii waya imepita hapa, hii waya hii. Kuna hii waya imekuja ikatokea hapa hii, alafu iko na kadude hapa mbele. Ukiangalia hapa iko na kadude hapa mbele, hapa iko na kadude hapa. Sasa hii ni mafuta ikienda kukua moto sana zaidi ya mno, hii inafanya hii izime, ndio inafanya hii izime, mafuta isije ikakuwa moto sana ikawasha moto. Kwa hivyo hii inazimwa na hii, na pia unaweza zima, inazimwa na hii kawaya ambayo imekuja hapa. Hii ikikuwa moto sana kupita kiwango inazima hii switch. Ikizima hii switch, sasa moto haiendi conductor, inazima kwa contactor. So kwa hivyo sasa tutamaliza kubadilisha. Kwa sasa hii contactor ndio imeungua, na ndio nimekuja na hii ambayo ni mpya ambayo tutabadilisha nayo. Sasa hii contactor ndio imeungua, hata ikisense hapa haiwashi hii. Sasa hii tunaibadilisha kwa haraka. Siwezi kuonyesha video yoyote mzima sababu ni kurudia tu. Sasa unaifunga kwa haraka haraka hadi umalize na uhakikishe kila kitu imekazwa vyema